Naam, mtazamaji, tuko katika sehemu yetu ya Lala Salama tukiwa tunachangia mustakabali wa taifa letu hili la Kenya kwa minajili ya sisi wenyewe, vizazi vijavyo na vitakavyokuja katika siku za usoni. Maanake wapo walioongoza, wapo waliokuwa katika upinzani, kuna wengine wapo, kuna wengine walitangulia mbele za haki. Kwa hiyo ni muhimu sana tulizingatie hilo kwamba utakuwepo hapa milele, lakini andaa mazingira mazuri kwa wengine. Tuelekee moja kwa moja Nyamira tupate maoni machache, alafu tukirudi nitoe fursa kwa ndugu zangu kuweza kutoa kauli zao za ushauri kwa Wakenya, serikali wa madarakani na upande ule wa upinzani.
Kwenye mada leo hii tunaungana na viongozi wa kidini katika kaunti hii ya Nyamira ili kupata maoni yao ama mwongozo wao kuhusiana na kile wanafikiria kinafaa kufanywa kufuatia maandamano na hali ilivyo hapa nchini. Na tutaanza na wewe, utasonga hapa mbele hatua moja, utaanza kwa jina na utupatie maoni yako ama hisia zako kuhusiana na swala hili.
Kwa majina ninaitwa Geoffrey Ongwae. Mimi ni askofu wa kanisa la Nyamira West PH Church katika mji wa Nyamira. Upatanisho ni kitu cha muhimu, ya kwamba si kazi ngumu rais wetu Dr. William Ruto kuita Raila Amolo Odinga, kwa sababu nchi ni kubwa kuliko kiongozi yoyote yule. Tumeona kwamba kuna viongozi wengi waliokuwa marais, lakini wakati amani iliweza kutoka katika nchi zao, hata wao pia waliathiriwa. Kama maandamano ambayo yalifanyika jana, tumeona washirika wetu wengi wameathiriwa, wengine hawakwenda kwa biashara, wengine watoto wao kaathiriwa, wengine watoto wamewawa. Kwa hivyo kuna vilio.
Mambo ambayo tulishuhudia kama hapa Nyamira, it is pathetic. There was not even a single shop that was open. Nchi hii ni yetu sisi sote. Ikiharibika inaharibikia kila mtu. Hakuna mtu wa UDA, hakuna mtu wa ODM, hakuna hata Mkristo, hakuna hata Muislamu. Ikiharibika inatuharibikia sisi sote. So we want to take these things very serious, and we are calling also all the leaders across the board to embrace dialogue. If we fail to embrace dialogue now, hii mambo ya maandamano ikitupita, inaweza kuwa vigumu sana kurudisha nchi ambayo imeharibika.
Yale maandamano ambayo tunayaona sio yale maandamano ambao constitution yetu spirit ilikuwa inataka. Maana maandamano sio kuharibu vitu ya watu, sio kuharibu yale mambo ambayo yamefanyika. Kama tumeona sasa Nairobi Express Road imeharibiwa. Sasa tukiharibu yale mambo ambao na vile vitu ambao tumefanya, sasa tutavipata wapi tena? Wacha waweke sheria ambayo ina regulate maandamano. Juzi walitaka kuweka sheria ambayo ina regulate kanisa, mbona wasiweke sheria ina regulate maandamano? Sasa constitution ilisema kutakuweko na maandamano, lakini hakuna sheria maalum ina regulate. Ndio sababu unapata watu ambao waliamisa vitu ya watu, watu chana magari yao yalichomwa, hawana mtu ataweza kuwapatia fidia. Waingie bunge watengeneze sheria sio ya kuumiza sehemu yoyote, lakini sheria ambao itatufaa kwa kisasi hiki na kisasi kijayo.
Na hao viongozi wa kidini katika kaunti hii ya Nyamira wakiweza kuwauliza viongozi wa kisiasa, Rais William Samoei Ruto na vile vile kiongozi wa upinzani waweze kuketi ili kutafuta mwafaka na kuweza kupata suluhu ili kuweza kusitisha haya maandamano ambayo wanasema kwamba yaliweza kuzua balaa na vile vile kupelekea mali ya thamani kuweza kuharibiwa. Kutoka kaunti ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bondi.
Na Duncan hiyo kutoka Nyamira na maoni. Mtazamaji, tunaendelea kama nilivyokuambia, ni dakika la salama na nitakuwa nampa na kila mmoja fursa ya kuzungumza na wananchi, serikali iliyo madarakani, upinzani, maanake mahali tumefika ndio mahali ambapo ni muhimu sana kwa busara kutumika. Busara ikikosekana tutaelekea pabaya, maanake mifano yake ilionekana hapo jana, ambayo sio mifano ya kufurahisha, ni ya kusikitisha na ya kutonesha kidonda.
ambacho tulikipata wakati wa nyuma. Tukianzia kwa Kanga kusonga mpaka kuweza kumaliza na kwa Warari kule, ushauri wako kwa wananchi, serikali na upinzani.
Wapenzi wa Kenya wenzangu, jambo la kwanza tukubaliane ya kwamba yale mambo yanaendelea katika nchi ni mambo sio mazuri na ni mambo ya kusikitika, na tumwambie Mungu atusamehe. Ya pili, tuyalahani na tuseme tusione mambo tena. Alafu tukubali ya kwamba wapenzi, wakati imefikia ambapo tutakuja kwa meza tushauriane. Na nikasema kwamba kushauriana sio handshake. Kushauriana ni kuangalia mambo kupitia mbele, kuona mbele mahali unaenda, isipokuwa interest yako. Watu waweke interest zao kwa mfuko, tushauriane, tuone nchi, tuone watoto wetu, tuone future ya nchi yetu, tujue tunaenda wapi. Kasema hiyo sio handshake. Alafu wapenzi, tusifanye tunapo paralyze ama tunapoharibu nchi kama jana, tunapasua mfuko yetu inaitwa economy. Hiyo mfuko ikiendelea kupasuka economy, hata wewe wacha sufuria, hata sufuria yenyewe haitapatikana, na kama imetoboka hata glasi itafunjika. Hiyo tutajiharibu wenyewe. Alafu wapenzi, tuheshimiane. Hebu tuangalie mambo, tusiangalie watu. Tuangalie shida, tusiangalie watu. Alafu viongozi wetu wawili waweke vichwa pamoja. Na sisi watu wa kanisa tuko tayari kuchukua responsibility. Tukae pamoja, tuketi pamoja, tushikane mikono. Tafadhali Mande tusiwe na mambo ya maandamano. Na waziri wetu wa mambo ya internal security, tafadhali, ni vizuri kusema hii haitafanyika. Na bwana Sifuna, tafadhali ni vizuri kusema vile unataka, lakini nchi, waziri ni serikali inaongoza. Sifuna uko katika upingamizi, umesema yako, lakini sisi wa Kenya tuna uamuzi, na uamuzi sio maendeleo na amani, na tuchunge umoja wetu wa nchi, tusikosane sababu ya hii. Bwana wabariki na tuwe pamoja, tuendelee pamoja.
Naam, Sheikh Hassan Olnani.
Yangu ni fupi kwamba nafikiri kile institution ambayo imebaki peke yake kwa wakati huu ambayo inaweza kuleta Wakenya pamoja ni religious sector, kwa sababu wanasiasa ndio hawa wamegawanyika kufuatana na zile maslahi yao na vyama vyao. Sasa mimi nafikiri, naomba wenzangu religious leaders kwamba imefikia wakati ambao lazima tusimame na sauti yetu isikike na tuzungumze na Wakenya. We have to recall back, we have to really to get back our country. Kwa sababu hatuwezi kukaa namna hii tukiona watu namna hii tukizungumzia watu na hila sisi wenyewe hatufanyi jambo lolote. Nafurahi kwa sababu wakati tumekuwa hapa tumesemwa na ndugu yangu Daktari Wairari kwamba kulikuwa na mkutano ya viongozi wa dini. Pia kesho pia tutakuwa na kikao kingine ya viongozi wa dini, na hizi vikao zote inatafuta namna ya kuweza kuwaleta nchi pamoja, kwa sababu hatuna budi, kwa sababu hatuwezi kukaa namna hii wakati mambo yanaendelea kuharibika, na tunatarajia kuna mtu ambaye atashuka mahali atakuja kututengenezea nchi yetu. Sisi tumechukua jukumu na insha Allahu taala tutaweza kutangazia Wakenya kwamba ni nchi gani, ni mbinu gani tutatumia kama viongozi wa dini ili tuweze kunusuru nchi yetu.
Naam, Warari, kwa kuweza kumalizia kwa dakika moja ama mbili.
Niombe kwamba kuna mambo ambayo mafunzo makubwa sana tunaweza tukasoma kutoka kwa mchafuko uliokuwa katika nchi za Waarabu, ilikuwa inaitwa Arab Spring protest ya 2010. Hata kama kuna nchi kama tuseme Tunisia ambayo ilibarikiwa na mkondo wa demokrasi, nchi zingine kama Syria iliboromoka kabisa. Na nizungumze tu kidogo kuhusu social media. Social media nayo tafadhali tujidhibiti, tusije tukaitumia kujiharibu sisi. Na yale mambo ambayo tunatuma kwa simu zetu, ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya vyombo vya habari wamekuwa hawachangii. Na nimkamuulize tena waziri wetu Profesa Kindiki, serikali yetu na upinzani, tafadhali Yatubidi tukae chini tuzungumze, kwa sababu watu wanakerwa na mambo mengi, na kunayo mambo ambayo tayari watu wanafikiria wakienda na wafanye maandamano ndio watapata jibu. Ni vizuri tusiingie kwa mkondo huo, kwa sababu tutaporomoka kama nchi na tutapata kujinusuru tena. Kwa hivyo twaomba tukae chini na tuongee face to face, na dialogue ndio itakuwa ni jibu, na wanadini, viongozi wa dini wako tayari kusaidia katika mazungumzo hayo.
Naam, shukran sana, asanteni sana kwa muda Bishop Daktari John Orare kufika studioni. Asante sana Reverend Daktari Alphonse Kanga kufika katika studio zetu, na pia vile vile mwenyekiti wa Baraza la Waislamu nchini SUPKEM Bwana Hassan Ole Naado, asanteni sana kwa muda. Na kama waweza kusikia ni kwamba vikao bado vinaendelea, wana vikao vyao leo na kesho kutwa, na baadaye wataliambia taifa tunaelekea wapi. Na pia vile vile kwa maafisa wa polisi, tuzidi kuifanya kazi ile nzuri. Kwa wale wachache ambao waliteleza jana kwa njia moja ama nyingine, basi wajirekebishe, na tukiendelea wawe ni utumishi kwa wote bila kubagua, na pia vile vile kulinda haki za Wakenya.